Asante sana. Ni dakika 17 toka ilipofika saa 1 kamili asubuhi ya leo, na umekuwa ukibarikiwa na nyimbo mbalimbali za Injili, kwaya mbalimbali, na mimi umebarikiwa sana. Na kama ilivyo kawaida yetu kukuletea vitu safi kabisa, nami niko hapa pamoja na wenzangu kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Ni mimi mtangazaji wako Jonathan Bulabo, niko hapa kuhakikisha mambo yanaenda sambamba kabisa. Unabarikiwa asubuhi ya leo. Ni siku ya saba ambayo sisi tunaitumia kumwadhimisha Mungu na kumwabudu Mungu. Na kwa neema ya pekee Mungu ametupatia nafasi katika studio hizi za Star TV. Kabla ya mambo yote tunaanza na nyimbo za kumwabudu Mungu, lakini pia tunakuwa na yaliyojiri makanisani, baadaye tunakuwa na mada. Kwa hiyo ni muda ambao kwa kweli unakuwa umesheheni vitu vingi sana, na nataka tu nikutamanishe kwamba kaa hapo na uendelee kubarikiwa sana. Nikupe lakini pia pole na hongera pia kwa mambo mengi ambayo umepitia ndani ya wiki hii. Naamini umekuwa katika michakato mbalimbali, ujenzi wa taifa, mambo ya familia na mambo mengine, na hata mambo ya kiroho. Umekuwa na mambo mengi, lakini nataka nitumie muda huu ambao Mungu ametupatia wa mimi na wewe kukutana pamoja katika runinga yako hapo, nifanyike baraka pamoja na wageni ambao tuko nao hapa, ili angalau kuleta changamko tena, kuleta neno la uzima, kuleta jambo la baraka katika moyo wako. Na leo katika yaliyojiri makanisani niko na mgeni hapa, baadaye atajitambulisha, lakini leo unajua tunaenda kuangazia nini? Wiki mbili zimepita tulikuwa na mama hapa na aliongea na kina mama, na tulikuwa na mada ambayo ilikuwa imesheheni mambo mengi kweli kweli. Akina mama walitoa mawazo yao, lakini leo tunawaangazia vijana. Kwa hiyo kama wewe ni kijana, basi kaa hapo kwenye runinga, nataka nikuletee ana jina fulani anaitwa Babu lakini ana mambo ya vijana. Sasa baadaye atajitambulisha kwa undani zaidi. Kwa hiyo anataka kusema na vijana, vijana kuhusiana na kazi pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo kaa hapo ili upate kusikiliza. So naamini unaenda kubarikiwa na hautatoka hapa kwenye kipindi hiki kama ulivyokuwa, bali kuna kitu ambacho kitakuwa kimeongezewa katika maisha yako. Hapa tunachokitafuta ni maarifa ili tupate kuishi vyema, na mwisho wa siku kama wana wa Mungu, kama Wakristo, tupate kulifikia kusudi la Mungu, tumaini la Mungu ambalo mbingu na nchi zinalisubiria. Yani siku moja Mungu pamoja na wanadamu wapate kukaa kwa pamoja, yani maisha yale ya milele ambayo imekuwa ni kama hadithi, lakini nataka nikwambie haya mambo yatatimia. Kama tunasoma habari za Yesu Kristo alikuja na yakatimia, hata hilo linatimia. Tuko hapo kuhakikisha safari yako imekuwa ni njema kabisa na ni safi kabisa kwa maisha ya kiroho na ya kimwili, ili tupate kufika sote salama katika kusudi la Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana.
Amen, amen.
Asante sana.
Naamini uko vizuri kabisa. Habari za huko nyumbani?
Habari za huko nyumbani ni nzuri. Kwa kweli namshukuru Mungu nimeamka salama na mpaka kuja kufika hapa.
Ndio. Safi kabisa. Naamini umejiandaa vizuri ili kuwalisha vijana tena siku ya leo.
Haina tatizo.
Nakumbuka wiki kadhaa huko nyuma tulikuwa hapa pamoja, ulizungumza vitu vingi kwa vijana na niliona mwamko mkubwa kwa vijana.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kwa vijana.
Naamini kuna kitu kidogo, kuna chachu uliweka katika fahamu zao.
Na kitu cha namna hiyo niliangalia kwa mtazamo fulani, nikaona kuna chacho fulani na kuna watu waliniomba nirudi tena.
Ndio. Asante sana. Basi karibu kwa maombi, halafu tutaendelea na kipindi chetu.
Baba Mungu, bariki kipindi hiki. Baba Mungu, kwa jina la kutukufu kwa kuja kunifikisha hapa, nashukuru Mungu. Asante.
Amen. Asante sana. Basi karibu sana, utuambie leo, utambulishe mada yetu kwa siku ya leo.
Mada ya leo ni kuhusu vijana kukaa makanisani na kusubiri sadaka bila kufanya kazi yani.
Ndio. Vijana kukaa makanisani na kusubiri.
Makanisani na kusubiri sadaka za wachungaji.
Lakini kabla ya hapo ya kwenda ndani sasa kwenye mada yetu, hebu tuambie jina lako ili wao wanajua kwamba huyu jamaa anayetaka kusema na vijana anaitwa nani.
Jina langu naitwa Peres Bremo Kezilhabi, natokea Nyakato.
Okay. Okay.
Kanisa langu liko Kanyama, inaitwa Alethea Church.
Okay, Kanyama. Okay, sawa. Asante sana. Basi karibu kwenye mada sasa ili utuambie kwa undani kidogo kwamba ni kwa namna gani vijana hawa wanasubiria sadaka kanisani, na katika research yako umeona nini vijana wanasubiria sadaka na hawafanyi kazi?
Nilijaribu kusoma katika kifungu cha Cha pili cha kinani sura ya pili wa Tesalonike nani fungu la nani
Mm. Wathesalonike.
Wathesalonike 3 mstari wa 10,
Mm. Ndio, ndio.
kwa kuwa hata wakati ule
Mhm.
tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Umeona? Sasa nikiangalia katika haya mafungu na vijana ambao wanakaa makanisani bila kufanya kazi wakisubiri sadaka za wachungaji, na ndicho chanzo kinachosababisha na wakati mwingine wanakimbia makanisa wanapokosa fungu baadhi la fungu la sadaka lile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kuna wale waimbaji, kuna wale wahudumu kwenye kanisa.
Mm. Mm. Mhm.
Maana kanisani asilimia kubwa kazi nyingi ni ya kujitolea.
Mm.
Umeona, ule ni kama wito, ni ya kujitolea kama mwalimu anaofundisha.
Mhm.
Umeona, japo kuna kama ujira kidogo cha kumwezesha kwamba imwezeshe kuishi yani.
Mm.
Sasa kwa kanisani ni vitu ambavyo mtu unajituma uvifanye. Sasa wengine inapokosekana, kwa sababu kanisa lina mradi, kusema kwamba labda tengeneze mradi wa namna fulani ili wapate kuwalipa mshahara wale.
Mm.
Sasa inapokosekana hapo, namkuta sasa anakimbia kwenye kanisa tena, anatafuta msaada sehemu nyingine, labda anaweza akapata chochote kile yani.
Mm. Okay.
Na mara nyingi ndio kinachowakimbiza makanisani hicho.
Okay. Mm.
Kwa sababu nimeshuhudia hasa upande wa waimba kwaya.
Mhm. Mm.
Nimeshuhudia vitu vingi. Kwa mfano, ukimwalika kwenye kanisa hili, labda kuna sherehe fulani kuja kufanya pale.
Mhm. Mm.
Sasa mwisho wa siku atakuja kuomba tena hela.
Okay.
Umeona? Sasa ukimuuliza pale sikuzalisha hela, atakwambia si kuna sadaka.
Mm. Mhm.
Sasa sadaka imetolewa mtu kama wewe.
Mm.
Umeona? Sadaka na mambo mengine. Na mafungu ya sadaka sio kwamba ni ya kwenda kumtunisha mchungaji, hapana.
Mm. Mm.
Kuna jamii ambayo hipo inahitaji msaada.
Mm.
Umeona? Kwa namna moja au namna nyingine.
Mhm. Wow, kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema nasi ni kwamba vijana wamejaribu kutumia labda niseme wito au karama kwa kutafuta manufaa ya kimwili, si ndio?
Sawa kabisa.
Kwamba labda vijana wanaingia makanisani kutafuta fedha na katika research yako labda umekutana madhara gani kwa hawa vijana kuweza madhara gani umeyaona sasa kwa vijana hawa ambao hawafanyi kazi na kutegemea sadaka? Kuna madhara gani umeyaona pengine?
Madhara yapo.
Mm.
Kwanza madhara, jambo la kwanza, wamebweteka.
Mhm.
Kubweteka kwao hawaiamshi akili yao.
Mm. Mm.
Umeona, kwa kutegemea kitu fulani kwamba nisipokipata kile basi ngoja labda naweza nikaamua kitu kingine chochote kile.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili unaanzia hapo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo anaamua kufanya lolote lile analoiona mbele yake yani.
Umegusia kipengele kizito kidogo, mmomonyoko wa maadili hapo inakuwaje mtumishi?
Mmomonyoko wa maadili unaanzia pale mtu anapokosa.
Mm. Okay.
Anapokosa ana namna nyingine ya kujikwamua.
Ah.
Sasa unakuta sasa nifanye nini?
Mm.
Anajaribu kutafuta njia nyingine yoyote ile ambayo anaona kwake ni msaada kwake, ambayo si sahihi.
Ah. Mm. Okay, labda kabla hatujaenda kuangalia maana leo tulitamani tupate hata simu mbili tatu tuwasikie watazamaji wetu wanasemaje pia kuhusu mada hii kwamba vijana kukaa makanisani na kusubiria sadaka zinazotolewa pale ili na wenyewe wapate kitu chochote kwa ajili ya maisha yao kwa kigezo cha huduma.
Maisha yao
Na umeeleza vizuri kwamba huduma hizi ambazo mtu anaweza kuwa nayo, labda mwimbaji, labda vyombo, labda nini, kikawaida ni kujitolea.
ni kujitoa
Ukipata kitu kutoka kwa mtumishi ni neema, unamshukuru Mungu, lakini isiwe kigezo kwamba mimi sitaki kufanya kazi. Na ushauri wako ni kwamba watu pamoja na hizo karama wafanye kazi pia. Kwa sababu asiyefanya kazi na kula sile.
na sile.
Okay. Na nini vijana labda wafanye sasa? Nini vijana wafanye wakati tunasubiria simu? Karibu sana, unaweza ukapiga simu 0756592377. Unaweza ukapiga simu au ukatuma message yako. Tuangazie vijana kwamba leo tumekuwa na kundi kubwa la vijana ambao Ni waimbaji wanazunguka makanisa na makanisa, kuna wengine wanaweka kabisa timu, imekuwa kama ni biashara, imekuwa kama ni kwenda kutafuta fedha, na nafikiri nimempata vizuri mgeni wetu hapa. Kwa hiyo una maoni gani, vijana wafanye nini, au wewe unasemaje juu ya jambo kama hili? Kwa karibu sana, unaweza ukapiga simu kwa hiyo namba au ukatuma message. Kwa dakika mbili wakati tunasubiria simu hapa, vijana wafanye nini?
Cha kwanza ni viongozi wa kikanisa. Viongozi wa kanisa wajaribu kutafuta kutibu tatizo la vijana. Tuwatengenezee njia gani, miradi gani, ili wajikwamue na wao wasiwe tegemezi kwa upande mwingine. Kitu kama hicho.
Okay. Vijana wafanye kazi. Okay. Huyu anasema naitwa Estomi Mlei wa Moshi na ipongeza Star TV. Okay, kuna mtu hapa anapiga, labda tumsikilize. Hello? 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 Unaweza ukapunguza kidogo sauti ya TV yako? Okay. Kwenye line, hello?
Halo?
Ndio, tunakusikia. Unaweza ukapunguza kidogo sauti ya TV?
Nimeshapunguza.
Okay, unaitwa nani na unatokea wapi?
Ninaitwa Simon Jackson kutoka Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi.
Okay. Tunayo mada kwamba hili wimbi la vijana kukaa makanisani na kwa vigezo vya karama au vipawa wakitegemea sadaka kanisani. Sijui kama una swali au una jambo la kusema katika mada hii.
Nina mchango kidogo kuhusu mada hiyo hapo.
Okay, karibu.
Kutoka kwenye Methali 18, huu mstari wa 17. Methali 17 mstari wa 8 nasema hivi: kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Umesema ni methali ngapi?
Methali 17 ule mstari wa 8, kwamba kipawa sasa kinaweza kikamfanikisha mtu kama ataelewa yeye ana kipawa gani. Sasa kuna kupiga vyombo, kwa mfano mimi ni mpigaji vyombo, lakini pia ni mwalimu wa kwaya. Ili niwe na utulivu nifanye huduma vizuri, lazima ile huduma, kama nitakuwa ninaelewa nina huduma hiyo ndani yangu, lazima nisimamie vizuri muda wote, nisome neno, nipige mazoezi, niandae ibada. Sasa kama nitashinda labda niko mashambani, labda ninamwagilia, ninafanya kitu fulani kishughuli za kimaisha, sidhani kama ninaweza nikapata tena material mazuri kwenye kwaya au nikawa na muendelezo mzuri huduma kwenye kwaya, endapo tu nitatoka nje ya msingi kwenye huduma yangu.
Okay.
Nilichokuwa nawaza ni kwamba ni wale ambao wana kipawa, lakini kuna ambao hawana kipawa, kuna waimbaji alafu kuna wanakwaya. Waimbaji ni watu ambao kidogo wanatakiwa wajaliwe na kanisa kwa sababu wanajenga mwili wa Kristo kwa pamoja.
Okay.
Mungu akubariki sana mtumishi, mada ni nzuri, nimependa.
Asante sana, tunashukuru sana kwa maoni yako. Naamini pia mgeni wetu amesikia. Mgeni wetu anajaribu kusema kwamba huyu ni mtu ambaye ana kipawa na ni mpiga vyombo, ni mwimbaji pia, anatakiwa awe na muda mzuri wa kutunga nyimbo na kupata vitu vingi zaidi. Kwa hiyo anasema lazima kanisa limwezeshe. Sijui kama hiyo unaisemeaje mgeni wangu?
Mimi nishawahi kushiriki kwenye huduma namna hiyo bwana ya mchangiaji alivyochangia, mimi kwenye huduma nimepita. Nilikuwa na maandalizi ya kutosha. Nimeanza kuimba kwaya nikiwa kijana mdogo sana. Kuna kwaya moja Ilikuwepo pale Dar es Salaam pale kanisa la nini KKKT, usharika wa Upanga Muhimbili.
Mm. Mm. Mm.
Niliwahi kufanya huduma, sikuwahi kuomba sadaka kanisani.
Mm.
Sikuwahi kuomba hela yoyote kwamba nichangiwe nifanyeje. Kwa sababu niliweka muda wa kufanya kazi.
Mm. Mm.
Baada ya kuweka muda wa kufanya kazi na nikatenga muda wa kanisani, wa kwenye mazoezi ya kwaya na nini, nikiwa na kipato changu kwenye mfuko.
Okay. Mm.
Sasa wakati natenga sikuwa na disturbing kwa kanisa. Kwa hiyo mpaka na mchungaji akanipenda, akaamua kwamba anitumie kama mimi kama mfano kwa wengine wanaobweteka, umeona, bila kufanya kazi wakitegemea kwenye madhabahu ya Bwana.
Mm. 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 Mm.
Na ile madhabahu ya Bwana ina mambo mengine sio ya vijana waimba kwaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimehudumu muda mrefu na mpaka dakika hii naendelea kuhudumu kwenye madhabahu ya Bwana.
Okay. Mm.
Umeona, nahudumia vyombo, lakini sijawahi kwenda kwa askofu wangu nikamwomba, Bwana, nimehudumu sana hapa, naomba unipe chochote kile.
Mm. Mm.
Umeona, mfano kama na usafiri wangu, sijawahi kwenda kwenye madhabahu pale, bwana, nimekuja na usafiri wangu, nataka nijaze mafuta pale kwenye gari yangu iniwezeshe kurudi.
Mm. Mafuta. Mm.
Kwa hiyo tayari nimefanya maandalizi kwa sababu ule utumishi sijawahi kuona kwenye Biblia kwamba kuna mshahara mle.
Mm. Mm.
Umeona?
Ndio. Alitoa andiko akisema kipawa kinaweza kipawa kigeukapo, japo ya kidogo maandiko ya kwamba kipawa kigeukapo kinampa mafanikio mtu. Je, unasemeaje hili kwamba kipawa kinaweza kikamnufaisha mtu pia?
Kwa mazingira, unajua dunia imebadilika.
Mm.
Kila mtu kile kipawa anakifasiri kwa namna yake mwenyewe anavyojua.
Mm.
Lakini sidhani kile kipawa sisi tulivyozaliwa tumezaliwa yaani kwa mfano mimi nimezaliwa kwa ajili yako na wewe umezaliwa kwa ajili yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu ambacho wewe unacho mimi sina, ambacho natakiwa nipe na mimi nacho wewe huna.
Mm.
Ndio tukao tupeane hivyo vipawa hivyo.
Mm. Okay.
Sasa kwa namna nyingine tunapotumia vile vipawa tufanye kwa kujinufaisha, tunakosea.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tukao tumie kipawa chako cha kumsifu Mungu.
Okay. Okay, maanake kilete faida kwa Mungu.
Kwa Mungu. Mafanikio kwa Mungu.
Mafanikio haya yawe ya kuleta watu kwa Mungu.
Sio kwa ajira.
Sio kwa huyu mtu.
Ni kwa ajili ya watu. Tunashindwa kufasiri hivyo vifungu hivyo.
Okay. Basi sawa, asante sana, tunashukuru. Ngoja tuangalie mtu mwingine hapa kwenye line. Tuangalie mtu mwingine kwenye line hapa. Okay. Hello? Hello kwenye line?
Hello.
Hello, karibu sana. Hello?
Hey.
Unaitwa nani?
Hello?
Hello, unaitwa nani? Okay, naona mtandao wako uko vizuri. Okay. Hello, karibu.
Halo. Asante.
Okay, unaweza kupunguza kidogo sauti ya TV yako?
Asante sana.
Okay.
Ndio naweza.
Okay, punguza. Okay, asante. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Halo. Mimi naitwa Judy Kansanya au Judy Kapalanjo kutoka naitwa Judy Kansanya kutoka Msanya Palanjo kutoka Arusha, kijiji cha Malala.
Okay. Ndio. Okay, sawa sawa. Tunayo mada kwamba vijana ambao wanaenda makanisani wakiwa na vipawa, labda mwimbaji ama kwa namna yoyote, alafu wanategemea kulipwa na wanabweteka wasiwe na kazi zingine. Hiyo ndio mada yetu. Sasa sijajua kama utakuwa na swali au una jambo la kuongeza.
Asante. Asante sana.
Ndio.
Kwanza mimi ni mwimbaji wa kwaya ya Neema Usharika wa Sinyisi.
Okay.
Ukweli vijana wanaofanya hivyo wanaenda kinyume,
Ndio. Mm.
kwa sababu mwimbaji, nasema mwimbaji ni sawa na mchungaji au ni mwinjilisti.
Ndio.
Kijana akitegemea kwamba kanisani, labda anaenda kanisani anaimba ili aweze kupata chochote, anakosea sana, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema asiyefanya kazi na asile.
Ndio. Mm.
Unajua uimbaji ni baada ya shughuli zote unazofanya. Basi sasa kuna watu wanaokwenda kunywa kahawa jioni,
Mhm.
lakini mwimbaji ni mtu ambaye anaenda kuburudika kwa nyimbo za Mungu
Mhm. Mm.
na kujiandaa kwa ajili ya kuburudisha watu wengine ambao kuwavuta watu waweze kuja kanisani. Unajua kuna mtumishi, kuna watu wanakuja kanisani wanasema ngoja niende kanisani leo nikasikilize kwaya fulani, lakini kwaya ni kishawishi cha kumsababisha mtu aweze kulisikiliza neno la Mungu, aweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo mwimbaji akiwa anategemea kwamba anaenda kanisani ili aweze kupata chochote,
Mm.
Atakuwa anakosea sana. Ni mtu ambaye anahitajika, unafanya shughuli, unatoka kwenye shughuli, basi ule muda unautenga kwenda kuhubiri neno la Mungu kwa njia ya nyimbo, kwa kumwimbia Mungu.
Okay.
Sio kwamba unajiandaa kwenda kanisani kusema unaenda kupata chochote. Miaka ya nyuma tulikotoka, ni kweli wachungaji kanisani walikuwa wapati mshahara. Wachungaji wenyewe walikuwa wanafanya kazi kwa kujitolea kuhubiri neno la Mungu
kabisa.
Lakini kwa jinsi mambo yamebadilika siku hizi, ndio tunasema sasa hivi wachungaji wanalipwa nini? Mshahara.
Na hii unalisemeaje wewe kwamba ni halali walipo au iwe ni kazi ya kujitolea?
Kweli neno la Mungu hii ni kazi ya kujitolea. Lakini sasa kwa jinsi watu wamekaa na kufikiri wakaona kwamba hawa nao wanapaswa wapate chochote, kwa sababu kama atakuwa anafanya kazi ya Bwana na yeye asipate kitu cha kula, nayo ni shida. Ndio maana wanasema mchungaji anakula madhabahuni. Na sidhani kama huko hapo studio unaweza kufanya kazi unatangaza toka asubuhi mpaka jioni hujapata chochote, kama hiyo kazi unaweza kwenda kuifanya.
Kabisa kabisa.
Ila tunapaswa tuwaombea watumishi wa Mungu, mtumishi.
Ndio.
Tunapaswa tuwaombee na tuwatie nguvu. Kwaya ina kwanza inampa mchungaji joto. Hata mchungaji akiwa kanisani naye anajiweka vizuri kwa kuweza kulihubiri neno. Na kwaya nayo tuseme inahubiri neno la Mungu, kwa sababu kwaya nyimbo tunazoimba sisi ni nyimbo ambazo zinamtoa mtu katika hatua moja na kumpeleka hatua nyingine, kumfahamu kwa kulifahamu neno la Mungu vizuri
kabisa.
Ndio.
Okay, tunashukuru sana kwa maoni yako. Kwa hiyo maoni yako ni yapi sasa, kwamba hawa watu vijana wafanye kazi na vipawa viendelee, si ndio?
Asante sana. Maoni yangu na washauri vijana wafanye kazi.
Ndio.
Na ule muda, kwa sababu kwa mfano mimi nafanya kazi, mimi ni mwenyekiti wa kijiji. Ikifika ule muda wa saa 10 jioni, naenda kwenye zoezi mpaka saa 11 mpaka saa 12.
Ndio.
Kuna watu ambao ni watumishi wanafanya kazi serikalini, nao wanatenga muda, wanaanza kwaya saa 12 jioni mpaka saa 1:30 wamemaliza.
Kabisa.
Kwa hiyo ni washauri vijana wafanye kazi. Ule muda wa kwenda kukaa kwenye magenge kucheza draft na kucheza karata na nini, wautenge kwenda kujifunza neno la Mungu kupitia nyimbo za kwaya.
Kabisa.
Taifa letu litasonga mbele, kwa sababu kama mimi nalihubiri neno la Mungu nao nalihubiri na mwingine na mwingine, basi taifa litabadilika, hata vijana watakuwa na maadili mazuri. Lakini kama wanatenga muda wa kwenda kukaa kwenye magenge kupanga leo nitaenda kufanya nini nipate hela, unakuta vijana wanaishia pabaya, na ndio tunasema taifa la leo vijana wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa.
Kabisa.
Asante mtumishi, Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana kwa mchango wako.
Asante kaka, asante sana.
Asante. Okay, tuangalie mtu mwingine hapa. Okay, asante sana. Nataka tupokee simu nyingine ya mwisho. Kwa hiyo huyu hapa anaitwa. Okay, karibu, unaitwa nani na unatokea wapi? Halo, kwenye laini. Halo?
Hello.
Halo, unaweza kupunguza kidogo sauti ya TV yako?
Napiga simu nikitoka Songwe.
Songwe, unaitwa nani?
Napunguza. Naitwa Isaya Ezekia Mayani.
Okay, sawa sawa. Tuko na maada ya kwamba vijana wenye karama, wenye vipawa kwenda kanisani na kutumia vipawa vyao kwa kutafuta pengine sadaka na wasifanye kazi zingine. Sijui kama una swali au unachangia mada, karibu.
Ndio. Ni kweli watumishi, mnachokiongea ni kweli kabisa. Waimbaji wa saizi kama mnavyoongea, waimbaji wa saizi wanahitaji maslahi, lakini maslahi yao wafanye kazi za mikono yao wenyewe.
Okay, sawa sawa.
Lakini kama watapata sadaka kanisani, mimi mwenyewe hapa unayoongea naye ni shema wa kanisa, lakini sijawahi pewa sadaka na mchungaji kwamba niache kufanya kazi yangu nikategemea sadaka kwa mchungaji.
Aha, safi sana.
Akili yote ikakulalia kabisa kwamba unaenda kanisani unaenda kupewa sadaka.
Hapana, na pia mimi Mungu ameshanipa kipaji cha uimbaji.
Ah, okay.
Lakini haijawahi weka akilini kwamba nikakaa nayo kichwani kwamba nitoage hela kanisani. Ninamshukuru Mungu pia hiyo roho mimi sina ya kwamba mimi ni mwimbaji.
Na pengine labda unalichukuliaje hilo swala kwamba unajisikiaje kwamba wewe ni mtumishi pale unafanya kazi pia kanisani na haupati chochote, unalichukuliaje swala hili?
Mimi namshukuru Mungu kwanza, nipo vizuri kwanza kwa kile ambacho ninapata nyumbani kwangu, na sio vizuri kwa waimbaji ambao wanaenda kanisani. Ambao wanaenda kanisani na kwamba wanakuwa na akili ya kwamba naenda kupata chochote kanisani. Na kama una kipawa, mwachie Mungu afanye kazi kwako.
Amen.
Ndio.
Na unawashauri nini sasa vijana, wape neno hapo?
Wapende kazi za mikono yao, wajitume kufanya kazi, Mungu atawainua kwa kupitia njia ya kufanya kazi ya mikononi. Sio kwamba wategemee kwamba wapewe sadaka kanisani.
Asante sana. Asante sana kwa maoni yako ndugu. Okay. Nilitamani tupate angalau hata mdada mmoja ili atuwakilishe. Ngoja nijaribu hii. Okay. Halo, kwenye laini?
Halo.
Oh, tumepata. Okay. Halo.
Halo.
Halo. Okay. Halo, kwenye laini?
Hello.
Oh, simu zinaingiliana. Okay. Halo, kwenye laini nakusikia? Halo.
Hello. Hello.
Unaweza kupunguza kidogo sauti ya TV yako?
Okay, sawa. Habari ya uzima wako?
Salama kabisa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Uwezo, natokea Kilombero.
Okay, asante sana. Tuko na mada ya vijana ambao wana vipawa, wana karama na wanavitumia kwenda kanisani na kutaka sadaka na wasiwe na shughuli zingine za kujipatia kipato. Sijui kama una swali au una maoni juu ya mada hii.
Ni kwamba mchungaji natakiwa elewe kwamba wale watu wanaonao madhabahuni ni wafanyakazi wenzake.
Ndio.
Kwa mfano mwalimu wa kwaya au mwanamuziki ili afanye vizuri, hawezi kwenda shamba kulima akafikiria kuwaza kwamba atatengeneza wimbo saa ngapi, atafundisha kwaya saa ngapi. Mchungaji anatakiwa ajue kwamba aliyeko pembeni yake ni mfanyakazi mwenzake. Ila mara nyingi wachungaji wamekuwa wakiahidi walimu wa makwaya kwamba wanafanyia hiki wanafanyia hiki, wanamtoa mtu mkoani wanamleta hapo, lakini wanakuwa ni waongo. Hawatimizi kile kitu walichokubaliana. Hiyo ndio shida iko hapo, na ndio maana watu wameamua sasa kwamba kama ni biashara tufanye biashara basi.
Kwa kama ni biashara ni biashara. Na wewe unalisemeaje kibinafsi kwamba je, vijana wategemee tu kuimba na kulipwa na wachungaji na wakati mwingine wanadhulumika kama hivyo, au pengine wawe na shughuli nyingine za kujishughulisha mbali na uimbaji wao?
Ni kweli vijana tulikuwa tupambane. Tupambane hiyo sehemu. Kusema kwamba mtumishi, kusema kwamba mtu anaweza kalipa kwa kipaji alichopewa na Mungu haiwezekani, ila tu wawawezeshe sabuni. Yeah, wawezeshe sabuni.
Okay, asante sana, asante sana. Tunashukuru sana kwa mchango wako. Okay, tunashukuru sana. Watu wengi wanazidi kuchangia. Hebu tuangalie message mbili tatu hapa. Tuangalie message mbili tatu hapa kwa watu ambao wanasema mimi naitwa Mwinjilisti Samueli, Mwinjilisti Samueli Ndafala kutoka Buhongwa. Maada hiyo ni nzuri. Kuna wimbi la vijana waimbaji binafsi, bendi wamefanya uimbaji kama biashara, hawatulii makanisani, wengine hawana makanisa kabisa, wapo ni kwenda wanaimba tu. Ushauri wangu tuwasaidie kiroho. Mgeni wangu, hili ni nafikiri hapa ndo kwenye kiini cha mada yako. Na watu vijana wengi wamekuwa wakihama. Hili unalisemeaje kwamba huyu ni bendi alafu au waimbaji, lakini hata ukiuliza kanisa lao haijulikani?
Imekuwa kama tu vitu vya kidunia kabisa, kwamba leo wako hapa wako hapa, yani hawajali hata hawana hata mtu wa kumwaga. Leo tunaenda kuimba sehemu fulani, ila wao wenyewe ndo kila kitu. Leo wako hapa, kesho wako hapa. Sijui unalisemeaje mgeni wangu?
Unajua wimbi la vijana sasa hivi, siasa imehamia kwenye makanisa. Na siasa ndio iliyokuja kuharibu makanisa. Kwa sababu watu wamechanganya siasa na kanisa.
Na kanisa.
Ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Sasa amechukulia maisha ya dunia na maisha ya Mungu ikawa ni vitu viwili tofauti. Ili uweze kuimba unahitaji ule, unahitaji unywe, ufanye nini?
Ndio.
Sasa kwa kipindi kile cha nyuma ambacho unakifanya ni kwamba ujitume kwenye kazi yako ambaye Mungu sasa amekupa kipawa cha kazi yako, cha ajira yako.
Okay.
Kwamba amekupa taaluma, wewe ni kiongozi wa namna fulani, wewe ni fundi wa vitu fulani. Umeona? Kwa hiyo utakapopata kile kipato kitakuwezesha wewe mwenyewe kwenda kuimba tena, unaimba nyimbo kwa kusifu vizuri sana. Lakini siasa iliyoingia kwenye makanisa sasa hivi, watu wanaimba kwa ajili ya biashara.
Biashara. Na kuhusu sasa vijana hawana hata makanisa, haijulikani wanasali wapi, huku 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 kule. Unawaambia nini vijana?
Vijana nao waambia wale wajaribu kutulia kwenye yale makanisa. Atafute kanisa moja hapo. Kama anaimba praise, anaimba nini, yeye atulie, asimame. Kuna mafanikio nyuma yake, sio pale anapopaona. Kwamba atakapoimba atapata kipato kwa namna nyingine.
Okay.
Sio kwamba mtu aje akupe, watu umeimba vizuri aje akupe. Mtu anapokutoka labda kwenye sadaka pale umeimba vizuri umemfurahisha, anaenda kukupa tu kama asante. Sasa mtu asitegemee ile asante ndio ikawa kama ni moja wapo ya kichocheo chake cha kuwa naomba hela.
Okay.
Hapana.
Labda tumalizie kwa hii kitu kabla tujaangalia message mbili tatu tena hapa, muda tunao unakimbia kweli kweli. Wachungaji wafanye nini kwa vijana?
Kwa kipindi
Samahani kidogo kabla hujaelezea. Kwa mfano kuna mtu hapa ambaye amejaribu kugusia akasema kuna baadhi hata ya watumishi wanatoa ahadi kwa vijana hao, lakini mwisho wa siku hazitimii, pengine sijui kama haya pia yapo. Wachungaji wafanye nini kwa vijana?
Watumishi au wachungaji wako wa namna nyingi, sio wote wanaofanana. Kuna mwingine anatafuta waimbaji kuja kujenga kanisa au kuja kuboresha au kufanya kama mvuto wa watu wengine kuja kwenye ile kanisa. Kwa hiyo anatumia gharama nyingi ili kumrubuni yule anayekuja kuimba pale, amtengenezee milango ya watu. Sasa anapomtengenezea milango ya watu, anapokosekana wale watu walipokuwa wanategemea na hiki kipato, kwa sababu anategemea labda akipata sadaka mpe chochote huyu. Sasa anapokosa wale watu wale, akiwakosa anakuta ndiye anayumba kwa namna moja. Kwa sababu wachungaji wengi wanategemea madhabahu.
No.
Umeona? Na swala lingine linachangiwa wachungaji. Kwa sababu kutegemea madhabahu ina maana ana kazi nyingine. Anafikiria uchungaji kwa utumishi, akipata shida anamtumia mtu, anampigia simu mtumishi huyu, bwana kuna tatizo hili hapa, hili hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo ina maana makanisa mengi hayana miradi. Sasa makanisa anachoomba na anachoshauri, tutengeneze miradi kwenye makanisa. Aidha ya kulima bustani au ya kitu chochote, tunaweza tukanunua, tukachanga hela, tukanunua vifaa kwa sababu ya kutengeneza vitu vya uchomeleaji, uunzi, nini. Sasa kile kipato kinachoingia ndio kile kitumike kwa ajili ya huduma.
Okay. Wow, yani ushauri wako kwamba makanisa yaweke namna kwamba pamoja na vijana wana vipaji, wana karama, iwekwe miradi kanisani.
Iwekwe miradi kanisani.
Kwa wakati ambapo sio muda wa uimbaji, labda wa mazoezi, wafanye pia shughuli za pale kanisani ili
Shughuli nyingine za pale kanisani ambazo zinaingiza kipato. Sasa katika mgawanyo wa pale ndio itapatikana pengine nauli ya kumwezesha, kwa sababu atatumia muda mwingi kama ajira, atatumia muda mwingi wa kufanya kazi pale ambayo inaingiza kipato.
Na inaweza kuwa pia kama ajira pale. Okay. Okay.
Hapo ni sawa, lakini kipato cha kutegemea kutoka kwenye mfuko wa mtu kwa ajili ya sadaka, hicho sio kipato halisi.
Okay. Asante sana, ngoja tuangalie message mbili tatu hapa tena. Nashukuru sana kwa ushauri wako mzuri. Ninawashauri vijana tusibweteke. Mimi naitwa Angel. Alafu vijana wengi wameanguka, na maisha wameanguka kiroho. Naitwa Bahati Onesimo wa Kigoma. Maoni yangu, vijana wasitumie huduma waliopewa ili kujipatia kipato, bali kipato chao kije kwa njia nyingine. Mfano, wajitoe kutumika bila kutarajia chochote toka madhabahuni, bali watarajie kuziona baraka za kwa kazi wanazofanya kama malipo ya Mungu kutokana na kazi ya Mungu waliofanya. Asante sana Onesimo. Huyu naitwa na maoni yangu, neno la Mungu libaki kama ilivyo, asiyefanya kazi asile. Naitwa Nos Joseph. Asante sana, naitwa Neema. Na washauri okay.
Anaitwa Neema na washauri watu wamtumikie Mungu na sio kutafuta pesa. Huyu anaitwa Eklodi Kapinga kutoka Mbinga. Shalom hapo studio. Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wamekaa kimasilahi zaidi, lakini wakipata hata fungu la 10 hawatoi kwa kazi yao ili kuimarisha huduma yao. Kwamba waimbaji wengi hata wakipata hawatoi sadaka na hawatoi fungu la 10 pia. Sijui kama hii unalisemeaje tukiwa tunamaliza.
Kuna mfano mmoja tuliwahi kumwagiza mwimbaji mmoja kutoka Dar es Salaam. Tulikuwa na tamasha hapo Furahisha. Yule mwimbaji alisema bila milioni 2 hawezi kuja.
Bila milioni 2.
Bila milioni 2. Sasa mimi nikasema huyu ni mwinjilisti au ni mtafutaji?
Milioni 2 pengine ana tatizo, anatakiwaje kwa ndege labda hiyo milioni 2 na watu wengine.
Swala ile sisi tulimlipia kila kitu. Ni kwa ajili yetu, tulimuita kwa ajili ya kuja kutoa hamasa.
Yaani okay.
Hatukumuita kwa ajili ya kuja kutoa nani biashara. Tulimuita kwa ajili ya kuja kutoa hamasa.
Yaani mmelipa kila kitu na anahitaji milioni 2.
Anataka milioni 2.
Haya mambo kumbe yapo eh?
Yapo.
Okay.
Hayo sio mageni, yapo. Tena yako wazi kabisa. Baada ya kumwambia hivyo akasema basi ene ratiba yangu mimi nilikuwa nimejiandaa kwenda Mbeya, lakini kwa sababu mkinipa milioni 2 nitapanda ndege na kuja. Kuja kwenye tamasha lenu.
Hiyo milioni 2 ni nje ya ndege.
Hiyo ni nje ya ndege. Sasa nikaona kwa huduma kama hii kweli tutafika.
Okay.
Kwa hiyo na waimbaji wengi wamedidimia mpaka sasa hivi. Yaani wamedidimia sana kwa sababu ya hayo.
Okay.
Bila fedha hawezi kwenda kwenye kanisa.
Okay. Lakini hili unalisemeaje sasa kwamba ni sawa kwamba mwimbaji alipwe ama asilipwe?
Kanisa linapojitoa kumpa nauli ya kuja kuimba, sasa kanisa ndio litakuwa likae. Huyu tumemtoa mbali kule, ameacha majukumu yake, amekuja amekaa hapa siku 2, tumpe chochote kile cha kumwezesha naye akapate furaha.
Okay. Lakini sio
Sio ile ya kusema kwamba tufanye biashara. Sasa kwa Mungu hamna biashara.
okay. Au nimekuelewa. Kumbe ni halali kabisa mwimbaji kupewa kama shukrani.
Ni halali kabisa kama shukrani
Bwana, tunashukuru Bwana. Ni kama kumtia moyo mtu tunasema.
Kumtia moyo moyo.
Lakini sio kwamba bwana bila milioni 5 hapa mimi sing'oki.
Hapana, hapana.
Hii imekuwa kidogo ni biashara. Okay, maoni ni mengi sana, maoni ni mengi sana. Namuelewa sana hapa mgeni wangu anajaribu kuelezea vizuri. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huwezi kufanya kazi ya Mungu kwa malipo. Mimi ni Amani Ngoya. Okay, asante sana Amani Ngoya. Okay, muda wetu umeenda kidogo, nilitamani kupokea simu lakini muda umetupunga mkono. Naitwa Simoni kutoka Tabora. Je, wanaorekodi nyimbo za dini inatakiwa inatakiwa wasiwe wanauza hizo nyimbo kwa sababu kuhubiri ni kujitolea. Hebu kwa dakika moja kabisa jaribu kuminya, tunamaliza tu, muda wetu umeshaisha. Huu ni muda wa nyongeza, yani ni kama dakika moja hivi. Eti hawa nao waimbaji ambao wanatengeneza CD, wanatengeneza nyimbo, vipi nao wasiuze? Hili unalisemeaje?
Utengenezaji kwa sababu studio sio za mwimbaji.
Okay.
Studio zina gharama zake. Kuna umeme, kuna nini.
Okay.
Artist awe na kiasi kidogo, na yule anayempokea kwa ajili ya kutengeneza zile nyimbo awe na huruma na kwa sababu fanya kazi ya bure, ili isiwe na gharama kubwa sana, yani achangie kwa sababu vile vinaandaliwa kwa vitu.
Okay. Aha.
Mtu anasidia na nini.
Okay. Asante sana ndugu mgeni wangu kwa dakika moja. Pia nataka sasa umalizie au moja na nusu hivi kwamba kwa nini umetuletea hii mada? Ulikuwa unataka kusema nini na vijana? Hebu jaribu kusummarize kwa dakika chache.
Nimejaribu kuileta hii, nimeona vijana wanazidi kuangamia, ambayo mimi napata uchungu. Sasa mimi na vijana. Sasa vijana wangu nimejaribu kwa tweet ili wasiangamie.
Okay.
Sasa napoona vijana wengine wanaangamia, mimi naumia. Kwani wanaangamia?
Okay.
Na wakati mimi nimetoka katika maisha, kwani wanaangamia?
Mhm.
Sasa nimekuja hapa niambie dunia, maana hapa naiambia dunia kwamba vijana wanaangamia, watakuwa wasiangamie.
Mm. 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 Mhm.
Sasa ni wachungaji pamoja na sisi ambao tuko kwenye chombo kama hiki, ili tuwajaribu kuwafundisha, tuwape maarifa kwamba tugeuke ili tufanye kitu fulani, yani ili tusiendelee kuangamia, kwa sababu tayari kizazi kinazidi kuangamia mpaka dakika hii, na kweli kimeangamia.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Okay. Amen. Amen. Amen.
Asante sana.
Asante sana kwa kweli, nimebarikiwa kwa maoni yako mazuri na umetoa elimu kwamba vijana pamoja na vipawa na karama lazima pia wafanye kazi, wawe na vitu vyao kando vya kujipatia kipato, wasiangazie tu pale.
Wafanye kazi.
Lakini pia Umejaribu kushauri pia wachungaji kwamba waweze kutengeneza miradi kanisani ambayo inaweza ikasapoti, lakini pia ikawa ni sehemu ya ajira. Nashukuru sana. Basi unaweza ukatupa maombi ya kumaliza kipindi chetu. Karibu sana.
Baba Mungu, nashukuru kwa kuniweka katika kipindi hiki na nimekimaliza salama. Amina.
Amen. Asante sana. Karibu tena wakati mwingine.
Haya baba.
Barikiwa sana.
Asante sana.
Amen, amen. Tukutane tena kipindi kijacho ambacho baada ya dakika chache tutakuwa na mgeni mwingine hapa kwa mada ya leo. Kwa hiyo using'oke hapo. Naamini umebarikiwa kwenye mada ya vijana, na wakati mwingine tutapata muda mzuri wa kuendelea kuangalia maoni yako. Karibu sana, using'oke hapo, tuna mada nzuri sana baada ya dakika chache. Amen.